Yaani nilikuwa na bwana, vile nilikuwa na bwana na alikuwa ananisumbua sumbua kiasi.
Mhm. Mhm.
Saa unajua upande wa bed hakuwa poa,
Mhm.
so nikapatikana na mpango wa kando, but hakuniambia ati ako na wife.
Hebu ngoja mama, ukapatikana na mpango wa kando.
Eh,
Ulikuwa umeleta mpango wa kando kwa nyumba yako.
hapana, nilikuwa na tuna date tu kando.
Ukaenda kwa mpango wa kando.
Eh.
After kwenda kwa mpango wa kando,
Saa by bad luck, mtoto akaonekana.
nini ikaonekana?
Nilikuwa na ball
Mhm.
na tulidate for 3 years.
Mhm.
Sa akaamua nipeleke kwake, nikajue kwao.
Mhm. Mhm. Mpango wa kando ama mzee?
Mpango wa kando.
Na bado uko kwenye ndoa.
Eh.
So uko na mpango wa kando for 3 years.
Eh.
Mhm.
Sa nikaenda kwao, nikajuana na watu wa kwao.
Mhm.
Akaniambia ati alikuwa na wife. Unajua ananiambia alikuwa na wife nikiwa na 6 months.
Mhm. Uko na ball yake si ya mzee.
Sasa eh.
Mhm.
Saa baadaye ndiye akaniambia ati alikuwa na wife na wife akaenda, waliishi for 7 years bila mtoi.
Mhm.
Saa mimi nikamwambia, "Ah, mi nataka kutoa hii ball kwa naona itaniletea shida kwa ndoa yangu."
Mhm.
Akaniambia ati ameishi for 7 years with this girl na hajai zaa.
Mhm.
Sasa nataka tu anioe. Mi nikamwambia kwa ndoa yangu niko na watoto wawili.
Mhm.
Akasema atakuwa babao, anataka kunioa.
Mhm.
Sasa akafanya vituko mpaka ndoa yangu ikaharibika, mi nikaenda kwetu.
Haukwenda kwake.
Ha?
Haukwenda kwake.
Nilienda nyumbani after all, akakuja akanichukua nikaenda kwao.
Sasa umeolewa na yeye.
Hapana, alishinda na majukumu. Sasa mi nikarudi kwa ndoa yangu, bwanangu akanikaribisha, sasa tunaishi na amani.
Your husband alikukaribisha.
Eh.
Gani? Sasa okay, si mimi akini uchawi. I still maintain uchawi. Now nataka wanawake uniambie ukweli. Let's talk. Be honest, eh?
Sasa mimi nikanasema hata mimi niko nimeolewa some place mahali, lakini sasa bwanangu akawa ako na ubesti na jamaa fulani, yeye ndiye anamwenda kumorganizia mademu nini.
Aha. Aha.
So mimi nikakasirika, nikaamua huyo jamaa kuliko nimkataze, nikaamua huyo jamaa sana, nikaanza ubesti naye.
Aha.
Kwa bahati mbaya nikashika bola.
Yake.
Yes.
Chini kiu.
Sasa nikaibeba, lakini sasa huyo jamaa kwa sababu alikuwa anajua tuko tunalala naye, kwa sababu tulikuwa na difference kidogo, tuko tunalala naye kwa muda, so akajua tu hiyo ball si yake.
Mhm.
Kwa nikaamua tu nikamwambia ukweli, si yako.
Au.
Eh. Na
Sasa kafanya nini? Mkafanya nini basi?
nilikaa kaa kitu kama mvua nikafika 4 months, kaona hakuna haja, nikajitoa tu mwenyewe.
Wanaume msikize vizuri, mnalea watoto wa watu baba. Chaba tukiwa Kitale, pole sana mami. Racho ukiwa Ruai.
Hello.
Yes ma'am.
Mimi ni shabiki mgeni.
Karibu sana ndani ya Radio Jambo mami.
Sawa.
Uko na watoto?
Ah ah.
Aya, sasa mama, endelea kusikia Radio Jambo. Na Roho ukiwa Roysambu. Umenitupa tupa?
Niko tu mtoto wetu, hali ya job ndio iko mingi.
Aya, niambie mami, mtoto ni wa nani?
Sasa unajua mwanamke ako na akili mrefu sana.
Ehe. Ama nakubali.
Mwanamke anaweza ishi na mwanaume kwa nyumba.
Eh.
Mwanaume anadhani watoto ni wake, na kumbe mimi nimepewa nje mtoto na nimemwekea.
Eh.
Mimi nilipewa na mwingine ball, nikampima nikaona yeye hatanisaidia, na nikaekelea mwingine na akakubali, na anajua mtoto ni wake,
Aha. Umepigia mtu ball na hajui.
ajui
Analea mtoto kwa miaka ngapi?
na asinisikia kona miaka 8 na asinisikia Radio Jambo shwani.
Okay, I told you after God fear women, eh? Mama Blessing ukiwa Meru.
Sasa
Niko salama kabisa mami.
okay, mi kama bwanangu analea watoto wa brother yake, lakini ni kukubaliana.
Eh. What do you mean analea watoto wa brother yake?
Kosi yeye kwa kitanda ako sawa,
Okay, God, nani ako sawa kwa kitanda mami?
ni bwanangu.
Ako sawa kwa kitanda.
Lakini kupata watoto hawezi.
Hawezi pata watoto. Kwa hivyo ukapata watoto na brother yake.
Nimekubaliana na brother yake wako twins.
Brother yake ni twins. Na anajua unalala na brother yake.
Si ndio?
Mko na watoto ngapi? Eh? Mama Blessing?
Wawili na bado anawalea vizuri, anawatunza kama watoto wake, kwa ni yeye amekubali hiyo.
Na brother yake bado unalala na yeye?
Hapana, nikifika mimba tunaachana.
Gai. Sasa kwanza nicheke. Mnalalaga for how long? Okay, mimi dunia hii by the way, isimame nishuke. Hawezi niambia unalala na brother ya bwanako kupata watoto. Unalalaje na bwana yako? Why do you even? Aki, zile vitu watu wanafanya kwa hizi maboma. Chebet ukiwa Kitale.